Yes, bana inakuwaje kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza button subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, comment na kushare. By the way, leo na story ya kwake Nicki Minaj, moja kati ya rapper hatari sana ambaye yeye ameshtakiwa kwa kosa la kumpiga meneja wake wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Brandon Garrett, ambaye alidai kwamba alipigwa kofi na Nicki Minaj na kumtishia akiwa kwenye ziara. So Nicki Minaj hiyo kesi ikafika hadi mahakamani na akashtakiwa mahakamani. Sasa kwa mujibu wa vyanzo vya sheria vilivyozungumza na TMZ, idara ya polisi ya Detroit imeomba kibali cha kukamata kwa Nicki Minaj baada ya mfanyakazi wake wa zamani kufungua kesi ya madai ya shambulio dhidi ya yake. Sasa Nicki Minaj anakabiliwa na madai ya kumpiga meneja wake wa zamani Brandon Garrett nyuma ya jukwaa la Little Caesars Arena Detroit April 2024 mwaka jana. Sasa kwenye nyaraka za mahakama zilizowasilishwa Los Angeles nchini Marekani Januari 3, Garrett alikuwa akisimamia kazi za kila siku za ziara ya Pink Friday 2 ambaye ni meneja wa Nicki Minaj. Sasa anadai kuwa alishambuliwa baada ya mabishano makali ya Nicki Minaj na meneja yake wa zamani ambaye anaitwa Debra Deb au Antinei. Inasemekana walikasirika kwa sababu Garrett ambaye ni meneja yake wa zamani na Nicki Minaj alimpa mfanyakazi mwingine jukumu la kuchukua dawa za Nicki Minaj badala ya kufanya kazi hiyo mwenyewe. Sasa Garrett ambaye ni meneja yake wa zamani na Nicki Minaj anadai Minaj alimwambia mara kwa mara kuwa maisha yako yamekwisha kabla ya kumpiga usoni. Sasa alimpiga usoni moja kwa moja, Nicki Minaj akamwambia wewe kwanza maisha yako yamekwisha, akampiga usoni. Pia alidai kuwa Nicki Minaj alimpiga mkono wake na kusababisha makaratasi aliyobeba kuanguka chini. Yaani huyo manager alivyokuwa anadai. Sasa polisi wa Detroit wamepeleka ombi hilo kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa kaunti ya Wayne ambapo itaamua kama mashtaka ya jinai yatafunguliwa rasmi. Sasa stori ya Nicki Minaj ndio imekuwa hivyo, lakini baadaye tukasikia wakili wake wa rapa Nicki Minaj ambaye anaitwa Jude Burstein amesema yeye na amesema kwamba Nicki Minaj hajawahi kuhusika sana kuhusiana na hiyo kesi ya shambulio la huyo Nicki Minaj. Yaani huyo ambaye alikuwa ni meneja yake wa zamani na Nicki Minaj, inasemekana kwamba hajahusika chochote kumpiga Nicki Minaj ambaye anaitwa Brandon Garrett, hajahusika na kitu chochote. So hii hapa ni nukuu yake ya huyo manager wa Nicki Minaj alikuwa anasema hivi, I mean, mwanasheria wa Nicki Minaj alikuwa anasema hivi: kufikia sasa hakuna malalamiko yoyote yaliyoletwa rasmi dhidi ya Nicki na kwa hivyo hatujui madai mahususi. Hata hivyo, ikiwa kesi hiyo ni kama inavyoripotiwa na TMZ ni ya uongo na haina msingi wowote, tuna uhakika kuwa swala hilo lilitolewa na msaidizi wake wa zamani, litatatuliwa haraka kwa manufaa ya msanii, alisema Burstein kwa TMZ ambaye ni wakili wa Nicki Minaj. So amesema hakuna kesi yoyote kwa Nicki Minaj, bali hajapokea kesi yoyote, ushanifahamu, kwa mujibu wa meneja yake alivyosema. Kwa hiyo Minaj alishtakiwa na meneja yake wa zamani kwa kosa hilo la kumpiga, kwamba alimpiga makofi na kumtisha akiwa kwenye ziara. Ushanifahamu bana, eh? Yes man, so that's the story kutokea kwake Nicki Minaj baada ya kushtakiwa kuingia mahakamani, japo wakili wake anasema hakuna kesi ambayo ilikuwa mahakamani. Ushanifahamu bana? Yes man, so that's the story kutoka kwake Nicki Minaj all the way from Marekani.